Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Ukiwa kama mdau ni kwamba moja kwa moja utakuwa unafahamu kabisa kwamba kuna picha za bidada fulani hivi zilikuwa zinasambaa sana huko mitandaoni, na huyu dada alikuwa ana trend sana na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba okay, what is going on, what is happening, yani nini kimetokea na nini kinaendelea, kwa sababu picha za huyu dada zimekuwa zikitrend sana mitandaoni bwana, kuna nini? Ambapo wabongo bwana, kama kawaida unaelewa kabisa wabongo bwana wakawii kujitengenezea, wakiona tu kichwa cha habari wanatengeneza habari wenyewe na muktasari juu. Wakahisi kwamba kuna connection ya huyu binti imesambaa huko mitandaoni, jambo ambalo kumbe si la kweli. Huyu binti bwana hana connection kwa sababu kama kungekuwa na connection obviously tungeisha ruka nayo long time, lakini hakuna connection. Na yeye mwenyewe pia leo ameamua kuruka live na kuelezea kuhusiana na hiyo situation baada ya yeye kuona kwamba ana trend sana mitandaoni na ni shabiki wa Yanga kindakindaki, kwa sababu picha nyingi sana ambazo anaonekana huyu binti anaonekana akiwa amevaa jezi za Yanga au anaonekana katika shughuli matukio mbalimbali ya timu ya Yanga. Na pia vile vile ukiachana hayo yote ni kwamba huyu binti anaonekana akiwa yuko very close na timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Umeona bwana, lakini pia ameonekana akiwa na mastaa wengi tu amepiga nao picha ikiwemo HARMONIZE, kwa sababu kipindi ambapo ana trend ambapo ilikuwa inasemekana kwamba kuna connection imesambaa ni kwamba kuna picha yake alikuwa yuko amepiga na HARMONIZE. Hiyo picha ilienda viral sana na watu wakahisi kwamba labda hiyo connection inamuhusu HARMONIZE kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo halikuwa la kweli. So leo hapa tuko naye hapa, nataka umsikilize mwenyewe akielezea kuhusiana na hiyo issue, akielezea pia changamoto ambazo amekutana nazo kwa watu wake wa karibu baada ya kuonekana kwamba baada ya kuhisiwa kwamba kuna connection ya kwake yeye imesambaa huko mitandaoni. Dada anaitwa Carlo Yanga bwana, kupitia mitandao yake ya kijamii. So ameruka live na amezungumza vitu vingi sana. Umeona eh? Amezungumza vitu vingi sana. So moja kwa moja bila kukupotezea muda, nataka hapo umsikilize kwanza huyu dada mwenyewe anavyoelezea hiyo situation. Lakini kabla hatujafika mbali, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Msikilize kwanza yeye mwenyewe, alafu tuangalie baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii situation ambayo huyu dada amejitahidi kuiclear huko mitandaoni baada ya picha zake kusambaa na watu kuhisi kwamba kuna connection yake imeshavuja mtaani.
Yaani sikufichi na kuna watu yani walishindwa kuni, yani unajua ile mtu alikuwa anataka kujisogeza karibu na mimi. Sasa alivyoona ile juzi mimi nazushiwa, yani akawa anafurahi. Kaja kukuta hata sio mimi, kaumbuka tu, kaumia mwenyewe, yani haamini kilichomkuta. Kwa hiyo watu muwe makini, muwe makini sana. Yani binadamu hatupendani. Ndugu yangu mtafute, mimi sina huo muda rafiki yangu. Sasa mimi Facebook ya nini? Mkiibiwa huko, mimi sina hata hizo njaa sijui za 2000 sijui elfu ngapi. Sina hizo njaa, sijafika huko. Na sipo Facebook. Sisi tumevuja sasa mama yako. Sio zinatoka next week. Yaani sikufichi na
Yeah, so binti huyu akaendelea kuelezea kuhusiana na connection nyingine ambayo imeshavuja huko mitandaoni ambayo watu walihisi kwamba ni yeye. Sasa yeye akasema kwamba hiyo connection ambayo imevuja sio yeye, na hata ukimtazama huyo bidada ambaye anaonekana katika hiyo connection ni tofauti kabisa na yeye muonekano wake ulivyo physically kwenye suala la maumbile ya mwili wake. Anasema kwamba yeye ana mshepu na huyo dada ambaye connection yake imevuja kwa mitandaoni ambao watu wakahisi kwamba ni ya kwake, huyo dada humo kwenye connection hana shepu kama yeye aliyokuwa nayo. So akaendelea kuelezea hapa, endelea kumsikiliza.
Leo bora uambie wewe kwanza, yule mwembamba ana shape. Sio, unanielewa? Ndio maana mimi nashukuru Mungu, yani mmenizushia afu Mungu kanipa madili ya hela. Kitu ambacho nashukuru Mungu sasa. Yaani mmenizushia, Mungu naye kaamua hapana, huyu mtu hawezi kukaa hivi mnyonge mnyonge. Nimekuwa balozi wa Sunrise Beach. Yes, nasali sana, ndio maana mimi kila Jumapili naomba Mungu anipe neema ya kuiona siku nyingine. Nashukuru mmenizushia, lakini mwisho wa siku nimekuwa sasa hivi sasa mimi ndo balozi wa Sunrise Beach Resort. Kwa hiyo mtu yote nikitaka muda wote naenda kuogelea. Alafu pia nimekuwa balozi somewhere. Juzi nimetoka kusaini mkataba. Jana pia nimetoka kusaini mkataba. Hawezi kunichafulia jina wewe. Wamenipa jina sasa kwa taarifa yako. Unajua kuna watu walikuwa hao, bora uambie wewe kwanza yule mwembamba ana shape.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. By the way, pia unasikia alivyosema kwamba baada ya hayo yote ambayo yametokea huko mitandaoni, Hakuna sehemu ambayo yeye amerudi nyuma kijamii au kiuchumi, kwa sababu ndo kwanza sasa hivi amesaini madili matatu ya ubalozi kama alivyosema katika hayo maeneo ambayo yeye ameyataja. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo ndo hivyo yalivyo, na kuna page kibao bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu hicho. Kwa mfano hapo kuna page amesema kwamba bwana nyie kwenye ile video sio yeye kweli kabisa, mbona huyu anajitetea na anamtaja mpaka Mungu. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wanaanza kuamini kwamba kweli hizo connection ambazo zimesambaa huko mitandaoni inawezekana kwa asilimia kubwa sana akawa sio yeye. Kuna mtu hapa anaitwa Model ameandika kwamba bwana huyu dada mimi ameniblock, sijui kwa nini. Kwa amesema kwamba huyu ana T4 na lips juu. Kuna mtu amesema bwana T3 tena imekuwaje, mbona dada anajigamba? Kuna mtu amesema bwana umeenda umepigaje hapo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hebu tupate uhakika DM. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana anatupiga na kitu kizito kweli. Haya bwana, ubalozi kwa kazi ipi tulio kuzushia? Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba kuna mtu hapa amekuja anaitwa Derek JK underscore ameandika kwamba ina maana kapata wateja wengi kutokana na kuzushiwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana lazima wakupe jina. Okay, sijui. Haya, ngoja niishie hapo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika maneno kidogo meusi. Kwa mtu anasema bwana wamekusingizia maskini ya Mungu, itakuwa ni pacha yako yule. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana da kweli bwana hizo connection na wewe ulivyo tofauti sio wewe. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana elewa neno madili. Kuna mtu ameandika aha, kuna watu wanakuambia kwamba bwana wabongo wanatakiwa muelewe hilo neno madili. Haya, kwa hiyo anakiri kwamba kuwa ameiangalia hiyo connection na yeye amegundua kwamba sio yeye. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo anasema kweli hiyo connection mimi nimeiona na sio huyu. Kwa mtu anasema kwamba bwana uliisha pelekwa mjini dada, ungeuchuna kimya, imekuwaje umekuja kujisafisha, au ungetulia mambo mengine yaendelee. Ya, kuna baadhi ya watu wanaona kama vile huyu dada kuja kuweka wazi kwamba sio yeye, hata ile trending sasa itapotea. Yaani ile trending yake itapotea. Kwa hiyo kuna watu wanaona kama vile bora angechuna kimya iendelee kuwa mystery na watu wasio wanaelewa kwamba ni yeye au sio yeye, wakati huo yeye anazidi kutrendi na mambo mengine yanaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, tunakupa nafasi hii na wewe utuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Yaani hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote tunazokuletea hapa Trend TV.